Ananitengeneza tena ananicheka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri tumeisha sikia mengi ambayo tumeyasikia katika nyimbo, ambayo tumeyasikia katika shuhuda, mengi tuliyosikia katika matoleo au tuliyoyaona. Sasa ni muda wa kuongea mawili matatu kwa ajili ya neno la Mungu, na hatutaki kwenda mbali. Nafikiri neno la Mungu linakuja au ujumbe wa neno la Mungu unapewa mtu aende akapashe maeneo. Si kwamba huyu ambaye amepewa huyu ujumbe ni kwamba yeye ni mtakatifu ili aende kuwapasha habari wale walio katika dhambi. Lakini utakuta siri ya neno la Mungu, Mungu anapoleta ujumbe, Mungu ana shabaha ya kwenda kuwaonya watu walio maeneo kama haya tuliopo mahali hapa au waliopo maeneo mengine, au na pia hilo neno linakuja kwako. Yawezekana hata na wewe uko katika hatua zile zile, unaonywa na hilo neno ambao umepewa ujumbe ili uwapashe watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe unapotoka si ujumbe ya kwamba ni wao ambao wamekwenda kuambiwa, lakini ni ujumbe ambao unaambiwa hata na wewe. Kwa hiyo hakuna sababu panapotoka na ujumbe uchukue huu ujumbe umetolewa kwa ajili yako, lakini kila mtu ajisikie kwamba ujumbe umetolewa kwa ajili yake, hata yeye anayeutoa unamwangukia yeye. Tukiangalia Yona, Yona alitumwa aende Ninawi, aende akawaonye watu wa Ninawi kulingana na dhambi walizokuwa wakizitenda. Mimi sijue kama tunaweza tukaulizana, huyo Yona pindi alipotumwa pale alitumwa kwa sababu ni mtakatifu? Yona hakutumwa kwa sababu ni mtakatifu. Na kinachoonyesha kwamba ujumbe huu yawezekana ulikuwa wa kwenda kuwapasha wale, lakini ulikuwa ujumbe pia wa kumkosoa Yona. Kwa sababu alipotoka pale Yona alimwambia Mungu kwamba mimi siweze kwenda mahali pale kwa sababu wale ni wabaya wetu. Unaposema huyu ni mbaya wako, wewe kweli ni mtakatifu, si ule ubaya ule ule na wewe una. Kwa hiyo ujumbe ambao Yona alipewa ni ujumbe wa kwenda kuwapasha, na ni ujumbe ambao Mungu alileta kwa Yona ajisikie kwamba na yeye ana ubaya na wale watu wa sehemu hii, na ndio maana alikataa, mimi sitakwenda kule. Angekuwa mtakatifu, angekuwa huru, angeenda. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuambia wewe, linaniambia na mimi ninayelitoa. Ninapopewa ujumbe, yawezekana ni ujumbe umekuja kwa kuwanyosha nyinyi, na ujumbe unakuja kunikosoa na mimi uninyooshe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wiki jana tulikuwa na neno ambalo tulilitoa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 5 vistari vyake vya 8, tutaishia pale kutisa. Aliye tayari kama anaweza akasoma, inaweza ikapendeza. Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza,
Waraka wa kwanza Petro
Petro wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 8 uishie kutisa pale.
sura ya 5 aya ya 8 tunaishia 9.
Ndiyo.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen.
9 inasema hivi na yenyewe, nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanahimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Amen. Nadhani wiki jana tulikuwa na neno ambalo linasema kuwa na kiasi. Neno kuwa na kiasi. Tunaposema kuwa na kiasi ni kuangalia katika Unayoyatenda au unayoyazunguka, yaani uangalie usianguke, kwa sababu sisi tuna nani? Tuna mtu ambaye anatuchungulia katika yale ambayo unayatenda, na ni yale shetani anayatumia kwa kukujaribu wewe. Tukaongea neno moja ya kwamba maisha, tukaulizana maisha ni nini? Tukasema maisha ni kila unachokifanya kwa kutwa, kinachokufikia kwa kutwa, hiyo ndiyo maisha. Kifo ni maisha, kuishi ni maisha, kula ni maisha, kutembea ni maisha, kuangaliwa vibaya ni maisha, kutembea ni maisha. Kwa hiyo yote yale ambayo yanakujia, yale ndiyo yanaitwa maisha. Na kwa sababu yote hayo ni maisha, ndiyo ile shetani anaipeleleza kile kinachokugandamiza zaidi, hicho ndicho anakupitia. Na ndio maana tunaambiwa tuwe na kiasi katika kutenda. Unapoongea, unapokuwa karibu ya watu au miongoni mwa watu, kama wewe ni Mkristo, ongea ukiwa na kiasi. Unapokula chakula ukiwa na watu wengine, angalia usile sana, kwa sababu kupitia hicho chakula shetani anaweza akakujaribu. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu yote yanayotuzunguka, chochote kile kilicho katika maisha, hata kusoza kwenye mtumbu ni maisha. Unapoenda kazini ni maisha. Unapolala nyumbani ni maisha. Kila unachokifanya ndiyo maisha, na ndicho hicho shetani anakisuta, anakipeleleza, anaangalia kipi angalia unachokipenda zaidi ni nini, na hicho ndicho anapitia pale. Na katika hayo tulisema tutaongea maneno mawili makubwa: kuwa na kiasi na pia na kukesha. Sasa kwa nini tuwe na kiasi? Tusome kwa haraka Wakorinto wa pili, ni kupitia kwa sababu wandugu wengine labda hawakuwepo. Wakorinto wa pili 3:2-3. Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili sura ya ngapi?
Wakorinto wa
Wa pili sura ya 3.
Aya.
Aya ya pili uishie kutatu pale.
Tunasoma hivi: Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, ijulikane na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho Mtakatifu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tuwe na kiasi kwa sababu sisi tunasomwa. Tunapokuwa katika safari hii ya huu mzigo ambao tumeubeba, wimbo mmoja ukasema kwamba nieti ibila la mlome wane sisole make ni monyata mwendo ole wa bunibuni lombakanana nyata mwendo waelelela noyokwela. Ina maana kwamba tunapotembea katika dunia, lile jambo ambalo mpagani anaweza akalifanye halijaleta shida sana, kwa sababu linafanana na maisha yake. Lakini sisi kwa sababu tumekataa yale maisha yanayofanana na dunia, tumempokea Yesu Kristo, tunaomba sasa tuwe na kiasi. Unapokula ule ukiwa na kiasi, kwa sababu tunasomwa na dunia, tunaomba tufanye mambo yetu tukiwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia na kukesha. Jambo la pili, kwa nini tukaa na tukikesha? Tunakaa na kukesha kwa sababu tunaye mstaki. Tunaye mstaki. Soma Ayubu.
Ayubu
Ayubu sura yake ya kwanza 8 malizia ku 14 pale.
Sura ya kwanza Ayubu mstari wake wa 8.
Tunaomba tukeshe kwa sababu tunamstaki. Huyu mstaki akifika, akikuta wewe umelala usingizi, utakuwa umeibiwa zamu. Twende.
Tusome 8, nasema hivi.
Ndio.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Kamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndio mwisho 14 hiyo.
Hiyo ni 8.
Ndio.
9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je,
Ndipo shetani akamjibu Bwana mstaki. Mstaki akaja akamjibu Bwana, anaanza kumstaki sasa Ayubu. Kwa hiyo sisi tunamstaki wetu. Usipokaa kuwa na kiasi na usipokesha utakuja kubanwa, yani utashikwa umelala kwenye zamu. Twende.
na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Mungu bure?
Je, yawezekana huyo Ayubu kweli anakuheshimu, anakupenda kwa sababu tu ya burebure tu hivi nelema. Ndio kinamtuma Ayubu akupende kweli, akuheshimu. Twende.
Wewe umzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake
Anasimama akiwa maki, anasimama mcha Mungu, anakuheshimu kwa sababu umemzingira.
na vitu vyote ulivyo navyo.
Mastaki yako. Twende.
Kazi za mikono yake umezibariki
Anasimama akikuheshimu wewe, akiwa mcha wewe, mcha Mungu, kwa sababu ni kazi za mikono yake yote umezibariki.
na mali yake imeongezeka katika nchi.
Na mali yake imeongezeka katika nchi. Hiyo ndiyo lengo limetuma Ayubu asimame, yani asitikiswe na kitu.
11. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo,
Nyosha mkono wako sasa tumuone kama Ayubu atakuheshimu. Uyaangushe yote, uyafilisishe yote, tuone kama Ayubu atasimama mcha Mungu.
naye atakukufuru mbele za uso wako.
Nenda kule Bwana, mimi yani nitakuwa mcha Mungu na njaa bado inanisumbua, bado mimi nashindwa kupata hata kiatu, hata nguo. Nenda. Twende.
12. Bwana akamwambia Shetani, tazama vyote alivyo navyo
Bwana akamwambia Shetani, tazama vyote alivyo navyo.
yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Mungu akayachukua akampa. Lakini usinyooshe mkono, chukua yote. Ni kuonyesha kwamba Ayubu anasimama kwa zamu, ana kiasi na anakesha. Utamuweza Ayubu? Twende.
Basi Shetani akamwacha akaenda mbele za uso wa Bwana.
Wa Ayubu ndio.
13. Ikatukia siku moja
Siku moja ikafika,
hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa
watoto wake mabinti na wale wavulana wako katika furaha, wakila wakifurahia upendo wa Mungu, zile baraka ambazo Mungu amegawa kwa ajili ya familia ya Ayubu.
na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Wanakula na kunywa, wanakula na kunywa. Unaona mtu akiwa mezani kuna kula jinsi anakuwaka anaringa.
14. Mjumbe akafika.
Akiangalia wengine bado hawana njaa, hawana chochote chakula, yaani anakaa anafurahi, akiangalia wengine hawa hapana, Mungu hawajali hawa, Mungu hawapendi hawa. Mtu anapokuwa mezani akili zinapelekwa na nini? Na chakula. Na ndio maana shetani hiyo eneo hilo shetani analivamia sana. Twende 14.
14. Mjumbe akafika
Mjumbe akafika,
Ayubu na kumwambia,
kafikia Ayubu akamwambia,
hao ng'ombe
ng'ombe wanafurahi
walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
wakilisha, ndio
Mara Waseba waliwashambulia wakawachukua wakaenda zao.
hiyo mifugo nayo ikashambuliwa ikaisha, watoto wakaisha, vingine vikaisha.
Na
Twende.
Wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga,
Wakawaua watumishi kwa makali ya upanga, kukatakata.
mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari.
Mmoja tu akapona, akamletea Ayubu habari ya kwamba yaani mali zote na watoto na nini vyote kabisa vimepelekwa. Lakini Ayubu alifanya nini? Ni mwisho.
16. Huyo alipokuwa akinena,
Basi ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi wacha Mungu tuna kila sababu ya kuwa na kiasi tunapotenda mambo yetu katika dunia, kwa sababu tunasomwa. Tunapokuwa na kiasi, tunaombwa tuwe hata wenye kukesha. Kwa sababu gani? Tunamstaki. Unaona jinsi Ayubu kwa sababu ya ucha Mungu alistakiwa na shetani, lakini kwa sababu Yesu Mungu alimtegemea sana Ayubu, alisema vyote hivyo vyote peleka. Lakini kwa ishara hapa Ayubu amesimama, amekesha, akisema ya kwamba na watoto na mali zingine na nini vyote ni mali za Bwana. Ninaposimama Bwana atayajalisha tena. Kwa hiyo sisi tunaombwa tukeshe tukiwa na kiasi. Na katika hiyo nafasi ya kuwa na kiasi, nataka nitaje baadhi ya maneno au ya maeneo ambayo shetani anayavamia katika maisha yetu ya utu. Kuna maeneo muhimu ambayo shetani anaivamia mara sana katika maisha yetu. Na kweli ukiangalia hayo maeneo yote, hakuna mtu ambaye aweze akaseme kwamba haya maeneo hayapo katika maisha yake ya utu. Tukaeleza kwanza tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa. Tukauliza nani asiyekuwa na tamaa hapa miongoni mwetu?
Hai.
Kama angepandisha kidole huyo, nadhani tutamtafutia kila tunu tutampa. Nani asiyetamani hapa?
Hakuna.
Wengine wataogopa tukisema tamaa, wao watapeleka mawazo moja kwa moja eti tamaa ni ile ya kutamani mwanamke au mwanamke kutamani mwanaume. Hapana. Kila unachokusudia kukinunua, kukipata, yaani moja kwa moja, hiyo ni tamaa. Yaani kununua, kupenda kunakuja katika tamaa. Na eneo hilo shetani analitumia sana katika maisha yetu. Soma kwa haraka
Mwanzo,
Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 6 pale. Soma kwa haraka.
tunasoma Mwanzo
Mwanzo 3
Mwanzo 3 6, hii 6 tu.
sura ya 6 tu inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa pia na mumewe, naye akala.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia kwa mfano tu, uangalie mfano wa tamaa. Tamaa jinsi inavyotutawala sisi. Mama atengeneze chakula tu na aweke yani minofu ya nyama kwenye chombo ya mboga. Tuna ugali hapa na mboga ya nyama. Akusudie tu aende kwenye steak. Bwana Yesu asifiwe. Tuko watu 6. Aweke tu minofu ya steak hii miwili. Sehemu nyingine aende kuweka ile nyama ya sijui wanaita nini mkiswahili, anda, yani ile nyama ambayo ina mfano wa jojo. Yani ukitafuna hata umalize siaki huku na huku natafuna, huwezi kuimaliza ile na kumeza. Huwezi kuilegeza.
enda unda leta enda unda.
Vindaunda. Aweke vindaunda viwili na achukue kingine, kuna kanofu kadogo lakini ni mfupa, aweke mule. Sasa tujipange na akina baba na wageni na wanani, kila mtu aambiwe achague anachokitaka. Tusiende mtu baada ya mwingine, sisi wote twende tu. Halo, tamaa.
Hello.
Nikaona siku moja rafiki yangu, yani mtu aliye karibu yangu, siku moja mimi, yani cheo changu cha kifamilia kiko juu yake, miaka yangu iko juu yake, tukaenda yani nikataka kumpima. Twende sisi wote tuchague. Yani kuliko kuangalia hizi hivi, Kuliko kuangalia mapengo niliyo nayo ili mimi nichukue kale kamnofu kasteki, yeye akaenda kuangukia kule, nikaja kujikuta mimi mwenyewe niko na lule lweanda, mtatafuna na nini na nishakuwa na
Kindagundagu, uko na kindagundagu.
enda una tamaa. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu ya tamaa ndani yake, na ni hiyo shetani maeneo anayoyavamia sana. Anapokuja kuona huyu, yani ana mbegu za tamaa za wanawake zina kisiri, hiyo ndiyo njia shetani ataitumia ili kukuangusha wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo la kupenda chakula, chakula hiki chakula usikidharau chakula. Shetani ni eneo analolichukulia nalo na maanani katika maisha ya mwanadamu. Kwa mfano tulioutoa hapa sasa hivi, na nikasema wiki jana ya kwamba kuna tate moja, yani alikuwa anapenda chakula, yani kama ilikuwa kupenda kwa supu, anapoweka sehemu ya maji kwenye moto asonge. Na sisi tulikuwa kisha kwa wajaribu wake, wastaki wake, kama mashetani kwake. Anapoweka tunaambizana, oh, hapo bea maji uchi. Hapo ya kitu ya maji uchi umichuka. Yaani tunapongoana, tunapongoana, tunapongoana. Tunapokwenda kweli mama anakosa amani. Shetani anamvamia, shetani anakuja kwake, shetani anakuja. Walishakuja, wanakuja. Yaani anaenda mbio, anaenda kuchukua kile kibuyu cha maji kwenye moto na anakuja anaficha moja kwa moja kuchumbani pale. Bibi namna gani? Eno njala yatu yakanela yose. Na kwa sababu mume wake naye hakuvamiwa na shetani kupitia chakula, anakuja na ama mafulani shishi tetera kichi. Shishi na mwana ushwabe maji uchiko. Yale maji yalikuwa ya nini? Nilikuwa nayaweka kwa sababu ya kunawa kwenye miguu. Sasa umeyaweka wapi? Hujaanza maji hayapo tena na unawe kwa miguu tena. Kuna nini? Nishina ebe mo yomba unakabwe. Yaani wewe unakuwa kuna nawia chumbani? Hapana. Rudisha yale maji. Papa anaenda kuchukua yale maji, anakuja. Oshi watu era mana ya ule bai balia. Obeseki wewe lakini abongea enoshi wajaribu. Yeye ndiye anajaribiwa, lakini anamwambia yule ambaye anamuokoa katika jaribu, yeye ndo anajaribiwa. Hello.
Hello.
Hilo ni eneo lingine ambalo shetani analitumia sana kwa kujaribu mwanadamu. Maeneo ya kazi. Kazi, shetani anavamia sana maeneo yetu ya kazi. Maeneo yetu ya kazi shetani anayavamia sana. Na ndio maana siku fulani mke wangu akatoa ushuhuda moja hapa katika mahubiri, akasema ya kwamba huku kazini huku kuna mambo ya ajabu. Siku moja nikavamiwa. Mtu mmoja akaanza kuniambia hivi, nilimwambia mume wangu, nikamwambia hivi, lakini nilishinda ile pepo ambayo inatawala watu. Shetani anakuja kuvamia watu katika kazi. Na ndio maana utakwenda kukuta asilimia kubwa mnapoomba makazi, kama ni mwanaume ndiye msimamizi wa kazi, naambia hapana, wewe umekosea. Yani anawaita wa vijana wa kike, hao ndio wanakusanywa, wanaanza kuambiwa, yani wanaingia kwenye maungamo, anaambiwa mmoja baada ya mwingine, hapana, wewe njoo huku, si unaona hii kazi inagombaniwa na watu 100, lakini wewe ukizembea, ukilala usingizi utakosa hii zamu, ukilala usingizi utakosa hii nafasi. Hello?
Hello.
Kwa sababu unapenda, yani unatumia kazi kusiko na kiasi. Hiyo kazi shetani atakuvamia na anakuangusha kupitia kazi. Hilo ni eneo lingine. Eneo la kutembea. Tunasema maisha ni kila unachofanya kwa wiki. Sijue yule labda mzee wa ajabu, na hata mzee ashinde nyumbani tu hajafanya hatua ya kutembea. Sijue kama mtamuona huyo. Asipokwenda kazini, choo itamuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Choo ndogo itamuita. Unapotembea, shetani anavamia sana miguu yetu. Na ndio maana utakuta mtu anapokuwa anatembea yuko maeneo ambapo hakuna umati wa watu, anakuwa na mwendo wake wa kawaida ule wa natire yake ambayo anatembea, unakuta anatembea vizuri tu, mwendo ule Ambao ni taratibu, mwendo laini, lakini anapofika mabinti wako pale, wa vijana wako pale, wengine wanaanza kutembea.
Vunja kabisa. Naona wewe unapeleka mkono haraka haraka mchungaji.
Mkono kwa dakika moja unashikwa na ugonjwa wa nini? Wa iyae. Yaani anaanza kuwafanya watu wengine. Kuna mama mkubwa pale kambini, hivi ni mtu mzima tu, ana nguvu, lakini mikono yake imevamiwa na ugonjwa wa iyae. Yaani kupeleka tu mkono ashike chakula hivi. Yaani anatembea tembea hivi. Unapanda unashuka, unapanda unashika, anashindwa kuchukua chakula. Hadi hivyo ameshawekewa mtu mwingine wa kumsaidia kula chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine kwa sababu shetani anatembea viungo vyetu ya kutembea, anavivamia. Watu wengine wanapatwa na magonjwa ya iyae. Kuna wale ambao anatembea hivi lakini ataanza mwendo wa kuanza kutupa hivi. Yeye yule anakuwa mlemavu wa mguu. Akitoka sehemu ambayo hakuna watu, anafika pale unakuta tena mwendo unageuka sawa sawa vizuri. Siku moja tukawa kwenye wedding, sijui ni Akashariji kama wapi, baba moja anakuja anavalia vizuri mavazi ya ajabu ajabu, lakini mlinzi aliposimama akaangalia akashindwa kumwelewa huyu baba, kama yeye ni Muhindi, kama yeye ni Mwarabu, kama yeye ni Mzungu, kama yeye ni nani. Shetani alivamia, sijue uzuri wake, mwendo wake, mavazi yake, akawa anatembea mwendo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ye Mobutu akina Mobutu kweli wamebaki na ile pepo ya Mobutu ndani yake. Anatembea hata watoto wadogo ambao wakumuona Mobutu, anatembea kama Mobutu, anatembea kama Mobutu. Na ndio vinyaji alikuwa anatembea, anapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu yetu shetani anaitumia kama eneo la kutufikia na kutuvuta na kutuangusha. Matumizi ya simu. Wengi wanaanza kuniangalia na kijicho. Nakwambia Yona alitumwa kule na yeye alikuwa mbaya wa wale ambaye aliwaita wabaya wao. Nani hajaona mimi natumia simu hapa? Si mimi natumia simu. Lakini maeneo, simu ni eneo la kisasa ambayo shetani analitumia sana kwa kutuingiza katika jaribu. Na wakinikubalia, nimepata somo moja la simu ambayo linaitwa simu. Sijui kama mtalikubali, lakini hamtataka tulifundishe kwa sababu wengine watalichukua labda ni wao, kumbe mimi na ni ujumbe wangu mimi mwenyewe.
Wiki ijayo usaidie wengine.
Nikatoa mfano hapa, mchungaji Mwenda mara sana, huyo roho wa kweli anapumchaa hapa, analialia kama vile mtafikiri sijui ni nini. Wow! Nikastuka hapa siku moja, kumbe nilikuwa na simu mikono. Kuliko kuangalia Biblia, niko kwangu ku TikTok. Nikafikiri labda alikuja akaja kuona jinsi niko natumia TikTok. Sasa akataka kunistua, akawa ameniheshimu, hawezi kuniambia mjomba au mchungaji, mbona wewe uko vitu vingine na sisi tuko kwenye ibada. Nikafikiri labda ameona, alipo wow, ili vingine anafanya na kufunga hivi na kusimisha nani. Sasa huko nikaona watu wengi jinsi wamestuka, nikafikiri labda wamestuka kwa sababu wamevamiwa kwa nani? Kumbe kila mmoja pale nao walikuwa wanatumia tumia, na neno la Mungu linahubiriwa hapa. Watu wengine kwa sababu Biblia imewekwa hapo, anapokuwa kanisani, yani anatumia mambo mengine, mkifikiri labda anajifunza neno la Mungu. Lakini ukiangalia pale, jaribu tu kutembea tembea, wewe shemasi utaona. Hata kwangu ufike. Ni eneo lingine ambalo shetani analitumia kutuvamia sisi. Tusipokisha, tusipokuwa na kiasi, shetani anachunguza madhaifu yetu na ni yale anatumia kutujaribu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo la kuangalia macho yetu, macho, macho, macho. Neno la Mungu mwenzangu pale mwanzoni kwenye tamaa. Nadhani kilichomwangusha Adamu na Eva ni macho.
Siku moja asubuhi, kwenye komentari inasema ilikuwa asubuhi ya saa 3, anaenda kuchota maji kwenye mtoni, anaenda pale. Alipofika pale, shetani kwa sababu alijua kiungo cha macho ni kiungo ambacho kinamletea mwanadamu shida, ndio mpelelezi wa maisha ya mwanadamu, ndio taa ambayo mwanadamu anatumia, ndio njia ambayo mwanadamu anajiongoza nayo. Shetani akasimama pale kupitia nyoka. Akasema, wewe mama, wewe mama, za asubuhi, za asubuhi, kama alisema mkiswahili cha Tanzania sijui. Za asubuhi, za asubuhi, za asubuhi baba, habari gani? Yaani wewe kweli. Ndo akaleta picha ya yale matunda yote kwenye macho ya nani? Ya Eva. Eva kwa sababu ya macho inavutiwa na kile kilicho kizuri, akaanza nini? Kuchambua kilicho kizuri, kinachoiva vizuri, kile kinachopendeza, kile kinachovutia. Akaangalia, hapana, yale matunda yote ambayo tunakula kula na mume wangu haipendezi, haina sura mzuri, hayaivi vizuri. Ni tunda gani? Akaenda kujipwentea moja kwa moja kwa lile tunda ambalo Mungu analikataa lisiliwe. Kwa sababu gani? Shetani anavamia eneo letu la macho sana. Akaokota, akapeleka moja kwa moja kwa nani? Mume wangu nimekula na wewe tumia. Akatumia, wakawa wamekokota kifo ambacho haikuwa kwa zamana yao. Kwa hiyo macho yetu shetani huyatumia sana ili kutuangusha. Kuvaa kwetu au kuvaa kwako, mavazi. Mavazi, hata pindi tulipokuwa katika worship hapa, mimi mwenyewe nilikuwa nikitumikishwa hata na vazi ambayo nimelivaa. Nadhani mmeona jinsi nilikuwa nazunguka zunguka pale. Wanaonipeleleza peleleza mshaona mimi nafanya kama ni mimi. Mimi nakuwa napiga yangu makofi pale naimba na nini, lakini hapa nilianza mizunguko. Nakuja kujifunza hapa sasa hivi, kumbe shetani amevamia nguo yangu ili niwe nazunguka zunguka hivi, nizunguke hivi. Nikishazunguka sana naanguka. Watu wengine wanaanza kujiuliza labda huyu amekufa na ugonjwa wa kifafa. Mimi sijafa na kifafa, lakini mimi ni mzima. Kilichotumikisha pale, yawezekana shetani amenivamia kupitia mavazi niliyoyavaa. Nani mwingine ambaye amevamiwa na shetani kupitia mavazi hapo? Hakuna hata mmoja. Hata wewe haukuzunguka kama mimi, lakini kila saa unaposimama mbele ya kwenda chooni unafanya kwanza nguu hivi, ndio unaenda. Ni nini hiyo? Unatumikishwa na shetani kupitia mavazi. Wengine hapa akivaa vizuri, yaani anafanya fanya kwanza hivi, sijui apange mavazi vizuri, mbona yanakuweka katika utumwa? Usidhani kwamba ni wewe pekee, linatoka yani kwenye akili tu za kawaida, lakini shetani amevamia kupitia hilo ili akusumbue, kwa sababu yeye ni msumbufu, anatumia kile kinachokugandamiza akusumbue ili utoke kwenye mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavazi yawezekana, ndio maana hata wale malaika waliotoka mbinguni wakaja ziara hapa duniani, walipokwenda kuona mabinti wasema hapana, huku kwenye tunakaa hakuna watu wa jinsia, yaani jinsia ni moja tu, hakuna mwenye jinsia fulani. Lakini walipokuja kuona wakaona kwamba kumbe hapa kwa mavazi waliokuwa wamevaa yakawa mvuto kwao, wakaacha ujumbe waliokuwa nao, wakaingia ndani ya nini, ya kutenda dhambi, wakaingia kwenye vijana wa kike, wakaanza kuzaa nao, wakarudi. Walipofika mbinguni, Mungu akasema ya kwamba nyinyi mmetumikishwa na shetani, na nilikuwa nimewapeleka na ujumbe wa kwenda kuwasaidia wanadamu ambao wanavamiwa, wanazungukwa, wanavamiwa na wanatendewa kila lililo la hasara katika maisha yao ya Kikristo. Tunaombwa tuwe na kiasi. Chochote ambacho tutakitaja hapa, kila mtu anacho, lakini uangalie. Umeanguka sana kutokuwa na manguo, una nguo moja, shetani ataitumia kutokuwa na nguo moja, kuwa na nguvu moja, atakuvamia kupitia hiyo madhaifu yako na ule ukubwa wa uwezo wako. Ndipo anacheza cheza pale shetani. Lakini unapokuwa katikati na walikyo wake tamibikyo ama mashile ng'anji longe mashile yucha mama wangana ya ole lomu moyo kabo ayucha nana ya ole lomu moyo kabo ang'anji, lakini ole wang'anji ole nishimechi huu ule yucha zaidi.
Leo na hiyo ni mmoja ule nganji zaidi. Nikimpandisha huko tamaa inakuja ya zaidi, ni shemo lake, ni emo leo lake. Na unaona, yaani anakuwa chini sana, nitoke hapa. Ili sasa kwa sababu hana uwezo atafanya nini? Shetani amemvamia kupitia mavazi.
Amen.
Hapo lino na bongoa shivami huo mavazi. Shetani ashivamia eta nina watenda kweli. Huyu mama ni Mkristo kabisa. Nikamwona siku moja pale kwa maachana pale, alikuwa amevaa kanzu ya mzuri ambayo imepamba, imewekwa msalaba hapa. Akaona wengine wote hawana zile kanzu ambazo zina msalaba hapa, akasema ni mimi mwenyewe. Yaani nimevaa nini? Nimevaa kali. Yaani kuliko wenzake vile wenyewe wanaenda hivi, yeye akaanza hivi vume. Akawa ishara ya kuwaondoa wengine ambao walikuwa wamefanya mzunguko, wakaenda wanakimbia kimbia, wasipigwe masabato, wasiwaguse, wasiwafikie mavazi. Neto musagata kanzu cha baba maombi ya hapa msalaba haina kazi sana, lakini utakuta shetani amevamia nini lile eneo lile, ili aweke hapa kahivi kaende kufanya utofauti tu pale, lakini akana utukufu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaitwa huyu mama, unaenda wapi? Angalia hivi, alipochagua kifo kikaja. Utajiri wako tumeongea. Ndio maana utakuta matajiri wengi ukijifundisha, yani ukijifunza sana matajiri, utakwenda kukuta matajiri ni watu ambao wanaenda njia za ajabu ili utajiri wake upande zaidi ya kupanda. Akienda hivyo, wewe hakuna mambo mengine, wewe usitu, shetani amevamia ule utajiri wake. Umaskini wako. Mtu mwingine pale nyumbani kwetu ana nguo hii moja, anapotaka kufua ili aonekane na kanguo ambacho kanatakata, anaenda kushinda kutwa mzima huko wapi? Kwenye mtoni, anafua anafua anafua, anaanika pale. Mnakuwaka mnaiita nini? Subiri subiri, Wafula walendelea, wafula walendelea, ile wafula walendelea.
Kauka ni kuvae.
Shetani sana anavamia hilo eneo katika maisha ya mwanadamu. Wafula walendelea bangi bashitu na alaki ngabale baachana uyu mwenda muchingi nose na wabi mnome ebo ulumakalo au chibone na mnome na toso etabira ama nibo bano beba mweta bana ngama ndomi ala tale mesu bibu tale moronda mbakozo wakeni. Unapiga kona hivi una nguo, unapopiga mguu wa kushoto una nguo, unapoenda mbele una nguo, unapotoka sasa kivipi? Nitakualika nyumbani ili nikuambie. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Umaskini wako wa kukisiri, shetani anapitia hilo eneo. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi ili tupate kile ambacho tutamfunga shetani asitumie umaskini wetu kuwa sehemu ya kupitia ili kutuangusha. Biblia haijakataa wewe usiwine, inakataa kwenda kuwina kwa ajili ya damu ya mwingine, kwa sababu kupitia maovu. Au uwe tajiri wa kukisiri, inakataa kwa sababu utaacha kumtumikia Mungu, unamtumia yule utajiri kama vile Mungu wako. Hautashinda kwenye ibada tena. Unashinda shinda huko, niongeze ili nimfikie fulani, ili nimpite fulani. Sifa ulio nayo, sifa ulio nayo. Kadima, ndo Kadima ule ule wa Mukambi pale, ule mwenyewe analungula lungula hivi.
Hapana.
Anacheza muziki Baba Kaila. Wa vijana wengi wa kike wanatembelewa na shetani kupitia sifa za nani? Za Baba Kaila. Nikasikia kijana mmoja ambaye anafuatafuata hivi au vya artiste. Anasema Baba Kaila, yani mu mwaka amebebesha wa vijana wa kike wanne ujauzito, amewapa ujauzito. Nikaanza kujifunza, nikamuuliza, hao wa vijana wa kike wana sura za aina gani? Ni watu wana uzuri gani au ubaya gani? Baba, unamjua Baba Kaila?
Nauliza hao wageni wawili, mnawajua Baba Kaira?
Hapana.
Lakini muombe mapicha tu kwa hao vijana wanaweza kuwa umetoka kambini. Njoo uangalie huyo Baba Kaira kweli hata si baba na bonge kubwa la mavi hapa, na unakuja huku unapita huku ndio utazungukia huku.
Hey!
Unapita kabisa. Lakini ushangae huyu mtu unapomwona wewe mwenyewe unaogopa. Sijafanya nani, ni kama vile nataka kuwaelezea tu ni wapi ufafanuzi. Wewe mwenyewe ukikutana naye hivi kama hujamzoea kwa ile hali ya asijue kama ndo kinya kama ndo yani ni nini mwekule wanga nchimanga yani yungwa mtona mwana ilonda yabula binu ya Yesu shimanga tawe bango batu bichota shike ngama enatumiwa ejuruga iye mbekuwa
Mwenye.
mwenyi mwenya.
Mwenye.
Lakini Baba Kaira kupitia hii walio warembo, yani sifa za Baba Kaira zinawaangusha. Shetani anapitia sifa za nani? Za Baba Kaira na kuwasumbua walio wengi. Hello?
Hello.
Sasa wewe unakuja unavaa nguo za ajabu ajabu, ile sehemu ya nguo kuliko yani walipokosea wale wakajikuta wako tupu. Lakini walichokifanya nini? Wakamuomba Mungu awatengenezee manguo ili wajisitiri. Lakini wewe nguo unazozifanya, nguo unazozinunua, nguo ambazo unazitumia zimekuwa sasa kivutio cha shetani kupitia ili akujaribu wewe. Wewe mwenyewe umejifanyia jaribu ambayo hutaweza kuikimbia, kwa sababu si wewe mwenyewe ndio umeweka ile mafiga ya ile jaribu. Umejiwekea mwenyewe. Wewe ile wika wengi ika wengi ika ni wini bino binabo bino bashima ngo uchono subama ngo jaribu. Mwenyewe unawaita. Utaweza kuikimbia. Utaweza kuikimbia. Twende haraka. Kuna maeneo ambayo shetani anavamia hata katika huduma zetu za kiroho. Hiyo ilikuwa katika mwili. Huduma zetu za kiroho shetani anazivamia. Kuna maeneo ambayo shetani anaivamia. Kwanza hapa soma kwanza Mathayo sura yake ya 4. Mathayo sura ya 4:10. Twende tumalize kwa haraka hapa.
Mathayo 4.
4:1-10, lakini
Mathayo
1:4 4:1-10.
Sura ya 4
Sura ya 4 verse yake ya kwanza utaishia 10.
hadi 10.
Mathayo 4:1-10 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani,
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40
Akafunga siku 40 usiku na mchana.
mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa, akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ishia hata hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani hajavamia maisha yako kwenye eneo tu ya zile haja za kimwili, hata katika huduma za kiroho. Yaani ukiwa hauna kiasi, shetani anaitumia hiyo njia ili akuangushe katika huduma ulio nayo. Hakuna alichokifuata zaidi hapa shetani, kwa sababu shetani anakujua zaidi ya unavyojijua. Shetani anamjua Yesu, anamjua Mungu zaidi. Akaona Yesu ni Mungu ambaye amevaa mwili, na kwa sababu amevaa mwili, yawezekana Yesu na uungu wake wote, mwili utamkosesha amani anapofanya siku 40 akiwa katika mfungo, hali chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu wewe fanya mfungo hata wa siku 100.
Uniambie kama siku moja hautavamiwa na shetani kupitia njaa, kwa sababu hata pamoja unaomba Mungu haujauacha mwili. Sijue kama hilo lipo. Hata unapokuwa katika kuomba, unapokuwa katika kuhubiri, shetani wewe mwenyewe haujaacha mwili, haujavua mwili ili ukae hapo ukiwa kiroho roho. Hatutaiona hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaangalia, Yesu ni Mungu 100% na Yesu ni mwanadamu 100%. Yeye ana nguvu za kimungu, lakini anaenda kufunga siku 40. Mwanadamu gani huyo atakisha hizo siku 40 hajasikia njaa? Akaja noyu mjeda mpaka Yesu amevaa nini? Amevaa mwili wa mwanadamu. Njaa itamuumiza, na nikimfikia tu na swala la nini la chakula, nitamuondoa katika kasi aliyonayo, ile degree ya kuomba, ile ya kuvumilia, na mwili utamsuta, utaanza kumgombeza, utamwambia nikule, nina njaa, nashikwa na tatizo la kupata chakula. Akamvamia Yesu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu kweli, alimwambia mtu hawezi akaishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hata katika kuomba kwetu na kufunga kwetu, shetani anatuvamia katika huduma zetu za kiroho. Unapofanya hizo huduma uwe na kiasi, uangalie nini shetani anaweza akapitie ili kuja kuniangusha katika huduma niliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio neno la Mungu linasema usimjaribu Mungu wako. Wewe mwenyewe uko katika kutembea, lakini hapa pametengenezwa na tundu kubwa ambalo lina mita sijui 5, na humu ameweka machupa ambayo vimepasuka pasuka, mna nini hivi vingine vya kuchoma watu, miiba imewekwa mule, na kwa sababu una Mungu, yani nitembee tu niende kujiangusha mwenye hilo tundu, lakini kwa sababu Mungu ataniokoa humu. Nenda tu, yeye mwenyewe hatakubali kufanya hivyo. Ni kwamba vile unamkufuru. Atasema nini? Yaani huyo ananiona mimi siwezi kabisa. Yaani aende kunipima yeye mwenyewe ajichome, akishajichoma mimi niokoe, nifanye mwili wake, yaani umepigwa zile dawa za wamaimai, asiingiwe na hii miiba. Nenda, utaenda kuumia. Ndio maana watu wengine baada utaenda kutenda tu, Mungu atanisaidia huku nisifanye hivyo. Na wewe mwenyewe unaenda kufanya. Ukianguka mule moja kwa moja utafanya nini? Utajaribiwa, utatungwa, utafanya nini? Na itafikia hata kufa, utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani anaangalia hata katika huduma zetu za kiroho, kuna maeneo anayoyaangalia ambayo yanaweza yakalete udhaifu wa yeye kuingia na atujaribu. Naona saa ziko zinaisha. Wakati wa kuomba kama tulivyosema, wewe jaribu kuingia kwenye maombi na una njaa ya siku 2, utakuwa unapayuka payuka huko. Walio wengi wale ambao wajazama, wale wenyewe wajazama. Yaani utakuta wengine wanaomba, anapokuwa anaomba katika jina la Yesu Kristo, njaa yenyewe inakuja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika. Yaani siku moja tukashinda kwenye maombi kwenye kituo chetu cha kanisa pale pale kanisani pale kwetu kukae. Ilikuwa safari yangu ya kwanza kushinda. Na hivyo nilikuwa na njaa wapendwa. Nilikuwa na njaa. Wewe angalia jinsi shetani anavyovamia watu. Tulipokuwa tukiomba tangia saa 12 za asubuhi, tunafika saa 8 ndo tunairisha maombi yetu. Tunalala, tunafanya hivi, yani kama vile Waislamu ndo tulikuwa tunaomba, tunaomba, tunalala. Kumbe vile wenyewe nilikuwa ni, yani tunafanya vile na mimi sijazoea, tuko katika uwepo. Shetani akanitembelea. Nikasikia mwili mzima ukapatwa na kifukutu kile cha njaa, kile cha kutetemeka. Nikaanza kusikia miguu inatetemeka, mikono inatetemeka, macho hayakai tena. Mimi mwenyewe sina tena nguvu. Nikamwambia mwalimu, ni hivi kweli? Naona kama nimevamiwa na shetani kupitia njaa. Yaani niko nasikia ya ajabu hivi.
Akalikaza akasema, hapana, wewe kazana tu, shetani utamshinda, kazana tu. Hapana, mtanibeba, niko maitiani, nitaenda kuishia, nitaishia kwa hospitali hapo. Ndio mke wangu na watoto wanaishia, mbona yuko kule nani kanisani? Wewe, halo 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 hospitali ashiro masegumu. Oh pale. Yaso sanga ole shile hiyo sanga hospitali bene bene hiyo ishie. Shetani anaangalia kile kilicho kidhaifu, hicho ndicho anapitia. Ambacho ukifanya unakifanya bila kiasi na kukesha, shetani anapitia hapo. Kwa hiyo katika shughuli zote tulizozisema, yote yanayotuzunguka tunayoyafanya, ambayo inafanya ndiyo nini? Inafanya maisha. Shetani hiyo ndo anaitumia ili kujaribu wewe, yani kupitia ili kukujaribu wewe. Katika maombi shetani akanivamia. Kwa hiyo shetani anakuvamia katika maombi, katika kuhubiri neno la Mungu, na ndio maana unakuta wengine anapokuwa hapa, yani analeta hata na maji. Tulikuwa na mwingine pale, yani yeye anaenda kanisani, anaenda anabeba lubonge la maji hivi, ile chupa ya 1000. Utakuta yeye anakuwaka na kiu kila saa. Hapana, hakuzoea vile, lakini alipopata tu reverend, yani ile maji nayo kile chakula ikawa kama vile kipengele kingine cha kuonyesha yeye ni star miongoni mwa wapasta. Yani anaenda anatembea na mwendo unageuka, anatembea anapokuwa anahubiri au anaposimamia pale na maji anachukua. Ilikuwa mwiko katika Ukristo wetu wa zamani, lakini sasa hivi ndio inakuwa sasa, yani anaweka na maji, na wengine anapohubiri anaweka mkono mfukoni, wengine anaanza kutoa hata na maneno ya ajabu ajabu, wengine yani sio yeye. Utakuta saa zingine shetani anatumia lile kopo la maji pale, njia ya yeye kukujaribu kukuleta katika ile kiburi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utumishi ulio nao, tulipoitwa sisi, Mungu anaita kila mmoja hapa ana utumishi ambaye amemkabidhi. Sijue kama mnalielewa hilo. Ndio maana hapa ukimsimamisha mchungaji etoka, yaani yeye awe mtumaji wa nyimbo hapa, yawezekana hajapewa ule utumishi wa utumaji wa nyimbo za Mungu, wa nyimbo. Lakini akiwekwa huyu ambaye ameletwa kwa ajili ya kuja kutumatuma manyimbo hapa, yaani utakuta kutuma kwake na kutuma kwa huyu, yaani huyu yeye anaenda na mara anapanda anashuka, utakuta yeye hapa anakuwa na vita na nani? Na mpiga vyombo. Anakuwa na vita na nani? Na wale wapiga koko. Anakuwa na vita na wanani? Na wale wa kurukaruka ambao wanavutwa na nini na ule wimbo. Anakuwa yani, utakuta hapa huduma yake hapa moja kwa moja inakuwa mzozo kwa watu wote ambao waliomo wanaendelea kumfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wengine sasa anapokuwa na hiyo talanta au huduma hiyo inawafanya wengine, yani kiburi ni wapambe. Ajue kama anaitwa ili aje ukawaokoe watu kupitia ule utumaji wa nyimbo, ule utunzi wa nyimbo, kule kuruka na kuruka, kule kutembea katika kuimba anapotembea, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho kimemuokoa kumleta hapa. Na asubuhi hii nilikuwa na kijana mmoja wa kike, nikamwambia mbona wewe huimbi? Akasema nimekaa hivi. Kwa nini ukae? Wewe unajua kwamba haujue kwamba kama kuna watu humu ambao wamekuja kwa sababu yako tu. Labda hiyo machio ambayo unakuwa unaimba kwa wengine ndio inawabariki pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine kwa sababu yeye anajua kuimba hapa, akikutana na huyo machio amekuwa kwazo kwake kuliko kumtengeneza, kumweka karibu, wawe na sauti nyingi wao ambao wanaimba vizuri, wammeze ili wote waende pamoja. Wanaleta mambo mengine. Mbona nyinyi bwana mnatoka sana mwenu eti. Yaani ikemba mpaka wenyewe. Yaani anaanza kuwakwaza wengine. Si kwamba anamuita wewe kwa sababu sio wewe uliyemuita, ameitwa na Mungu na machio yake kwa sababu inawabariki watu wengine. Na anapokwenda huyo, watu wengine ambao walikuwa wanavutiwa, na kubarikiwa na ile machio, wanaanza kuumia. Unakuta watu wanaanza kurudi nyuma. Kwa nini arudi nyuma?
Ile machio ambayo Mungu aliileta, aliiona kuna pengo la watu wa machio hapa, wewe umeasili, wewe uliye na sauti nzuri. Kwa hiyo huu mzigo shetani amekutembelea ili uwe anguko la huyu mtu. Kwa hiyo shetani anatembelea hata zile huduma tulizo nazo. Tuwe makini sana, tuwe na kiasi hata katika kuwaapiza hao au kuwaadhibu. Tuwaadhibu tukijua kwamba Mungu ana haja naye, akae umlete. Na utakuta mara sana kinachofanya vile, unakuta mara tu ni ile kiburi ya yeye kuwa na sauti nzuri, yeye kuimbisha vizuri, anapoimbisha kanisa lote limebarikiwa siku hiyo. Nilionaona watu wenyewe waliniangalia na kijicho hapa nilipokuwa ninaenda ninadunda na sauti yangu ya ile wimbo pale. Watu wengine wakasema sasa wanashi yani analia tuendele bijanga no silumba kalwa. To so mtu ati mtu olo alana kilumbunda mzee. Wabo to sumbu mda wabu manga so inda na tulia. So tulia. Lakini angefanya hivyo kwa sababu ananiheshimu. Kwa hiyo twende pamoja. Shetani anavamia sana huduma yako, utumishi wako. Uchezaji vyombo. Mke wangu akasema siku moja hapa alipokuwa akihubiri, wale wapiga vyombo wale kama Emili hapa, mtaona jinsi wanakuwa wanajifanya hapo, sijui neno lenyewe nalikosa, sijui niongee nini. Yaani anakuwa na maringo maringo. Ai mili tu bundele tena kama fulani kama kama atako ya oh ya oh distraire mimi. Na atakapofika sasa amalizie, achukue ile nani. Wengine hapa walishaumia, wale wa kwenda kukaa chini wanakaa, wale wengine wanaanza kuimba, hawana 100% tena ya kumwimbia Mungu. Hao uchezaji wa vyombo. Wengine wanakataa kumakutano tukalie we faranga. Bino ni wali machi tena na mwenda. Sasa ni wana ya yebo makutano mambo yo pika pika. Na wali machi bino ile shida mnumba. Bino tena ete na ete. Sasa wali wana wata bale wana boja watavaa nini na watakula nini? No, no, no. Mimi sitaenda, nimepewa kazi ya kufyatua matofali. Mimi sitaenda kule. Yaani unakwenda kukuta mwingine atakaposikia kwamba soliste fulani hataenda, na yule ndo tungeenda kupiga nao bao kule. Ndo angepiga hivyo zile kwaya, kwa sababu watu walikuwa wanajuana. Kwaya Rehema ile ya mapefa ambayo ilikuwa inaitwa nini? Ile kwaya ya mapefa mpoko wenu mtu mtwalo bele. Uokovu kwaya mama yenu alikuwa anadunda huyu. Lomo suku loso wali macha na bila sasa ya abudi eti na king piki wa bele bele. Akagoma hataenda kwa makutano. Toyo kombwa mabelo 0. Goli 2-0. Na mimi siku fulani nilikuwa ninapiga akompanyema mimi, lakini viisha toka mkichwa. Nikajipandisha siku moja. Ndono suku paka no kurwa laki do. Nitanunuliwa laki leo juu ya akompanyema yangu tu. Na kweli nikapanda tu, zikapanda hivi. Mapembe ikaota hapa. Hapa kukakaa mapete ya general, haikuwa ya colonel tena, ya general hapa. Ndio kilikaona. Mutango yo monana na mama na ili shiba una kama hakusala mu rusuku ya ete paka ni una rusu na shiba yo. Iyo ora ore mayui achi a Mungu atani beni wali mai shina kanga mtu abe machi ake a Mungu. Tali ni wa memen icho mwana mbona nyocha tata tikele obaro kutone asa kulona tata ika tata yo ete iyo ora ore tata na ki mai wa beni ete ne atatu na ando baba ai ibe tuta tuli na mjadala naki muye muye ishicho cha kyo ujumbe chorene ni mwenyewe na anga no sobo taike. Tulikuwa na Baba Zaina, alikuwa ametuelewa sana na alikuwa anajitoa sana kama mchungaji Mwenda anavyojitoa hapa. Anapobarikiwa kwa nyimbo anatoa hata kabla niko na akatoa pesa pale akaninunulia kiatu. Na hata soliste wetu moja naye nikisema jina lake hapa na mke wangu anamjua, anakuwa anadunda hata kwa viwango hivyo hivyo, hata leo na uzee wake akipanda hivi, tukamnunua sisi, tukanunua kiato, makaye, kunilipia miaka 2 shuleni. Alikuwa anasoma somo la 5 mpaka la 6 hivi ili tumnunue. Akalegea kabisa. Tunapokwenda kwa sababu ya ile rushwa tuliyompa ikanani. Watu wengine wacheza vyombo. Ange sana, msianguke na msiangushe watu. Ni shetani ndiye anavamia maeneo. Hapa kuna pepo wa kiburi ambaye yuko hapa. Ukifanya fien, pepo wa kiburi anaitika.
Akivaa pepo ya kiburi anaitika. Kwa hiyo unapopiga hivyo vidole, wewe ukipiga na unasema koma kwa jina la Yesu. Koma kwa jina la Yesu. Koma, unapiga na unaimba, yaani unamkomesha kabisa, kwa sababu kwenye uchezaji wa vyombo nao shetani anavamia pale. Na tumalizie kwa nini hapa? Uongozi wa nyimbo. Ndio unaona watu wengine akishafanya lile yani vya kuongoza tu anajitokea zake, seanse yenyewe haijamalizika. Anaenda tu. Anajua watu wakisema pale anaenda tu. Hivyo tu watu waseme kidogo, waseme yani mwashi wa adabu. Ushimuingia hata maisha mane mama kawaida mama kijamii. Mimi yani nina mkataba na elimu. Nina mkataba na nani? Mumwangalie shetani anavyomtembelea. Akishafanya yeye anatoka na wengine wakingaliki, yani mumuone vile vile tu ndio mtaenda. Usione kitu kingine, yawezekana shetani amevamia ile huduma yake ya usimamizi. Tuwe na kiasi pamoja na kukesha. Kukesha kulimsaidia Ayubu. Iwapo alishambuliwa shetani, alitembelea maeneo iliyo dhaifu kwake, lakini Ayubu alisimama kwa zamu akikesha, akiomba Mungu, hivyo ambavyo umenibariki ndio eneo ambalo shetani atalitembelea kuniangusha mimi. Na tena nimeweka mkono tena mfuko, kumbe shetani anavamia mkono wangu wa kushoto. Uongozi wako umekuja kwa ajili ya kuwabariki watu, kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kiroho, tukikaa kwa kutumia maisha yetu ya siku katika kuwa na kiasi pamoja na kukesha, shetani hatatuvuta kamwe. Utakuwa na lile tunda la kuona hivi ninavyoongea sana hapa kwenye tumekutana, nikienda sana sitakosa mapooza ambayo yatatoka katika maongezi yangu. Na kwa sababu tumezungukwa na watu ambao wametusoma, tutasema mchungaji Edward ujote, yani ali BBC. Nikaona watu wengine waisha pewa majina ya BBC. BBC wenyewe watu wana yani wanauliza wanapofika kilioni tu, anapofika pale yeye kukaa chini tu hivi na BBC lola lola BBC tana ura na BBC beni. Mimi mwenyewe hapa ninapokuwa sehemu kama ni kilioni, ninapofika tu basi hakuna haja tena ya kusikia redio, tusikie nyimbo za kwaya. Ule mchungaji vile vya BBC acha vile. Nabe bino so ulola bino wanja ya eti ya TikTok na saole ya siasa na saole ya eto amboka ale eto ashikenge yonwe na saole bibi mweta, yani ale motenda ale motenda ale motenda ale motenda ale motenda ale motenda na yani nile specialist hata muikata mifereji, yani ikata ngato so yenga numba tabijo eti ya bila bilemba bya nani bya msingi bila bishina ora hali bila tatuna saole lwa misao ya msingi nga wiki uchimwa bya kibilemba. Unakuta huyu kama akiwa BBC hata miluba ya shina loro tana lembea miluba bi, lakini ana yani humu alisha vamiwa na pepo wa kumzalishia maneno ambayo hayajui, lakini akiyatoa hivi anashinda hata mtu mwenyewe anafanya ile kazi. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Kwa kile tunachogandamizwa nacho, kinachotutawala ndicho hicho shetani anakitumia kukujaribu na kukuangusha. Kila mtu ale na njala, kila mtu ale na hamu ibwata, kila mtu ale na hamu inyata. Sasa ushilole byose umutumia hivyo na kiasi. Unakifanya na kiasi. Hata wa vijana, yule mwenyewe anafikia kwenda kuanguka, anatumia ujana wake bila kiasi na kukesha. Hiyo leo yo baba pa. Mweli nyata ya sekele shililaka mwayo buta nisolemo. Lelo mwisolemo aleshina na kiasi mwayo buta nisola maono. Leli sola maono shina kiasi mwayo bota ashetani la acha. Le yani makesi mingi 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 mwayo bota hata polisi yajiimba mapolisi. Kwa hiyo ujumbe wetu wa siku ya leo ni kwamba tuwe na kiasi katika matumizi ya kila kitu na pamoja na kukesha, na hiyo itatusaidia tusomwe na watu kama Wakristo, Tukeshe kama watu ambao walioko kwenye zamu ya kulinda imani yetu. Na ndio maana neno la Mungu katika kitabu cha Methali, sijue kama ni 13, 4:13 hivi. Kama hiyo ndio inasema, linda sana moyo wako kuliko vingine vyote, kwa sababu huko ndiko kuliko chemichemi ya uzima. Moyo iwalinda bino bindi byako byose. Kama nguu unaenda kufanya dhambi, yaani hapa pametoka na gusa. Tukiwa na kiasi, Mungu atatusaidia, na kama mtanisaidia kwa wiki kesho nichukue hata kakitu kamoja Mungu amenipa ka ujumbe kwenye neno la simu. Najiambia mimi na nawaambia na nyinyi na watu wengine ambao watatusoma. Na kama haitawapendeza basi, kwa sababu ni chombo ambacho ukigusa hata mtu mwingine kwenye simu ni kama vile unaenda kumkanyanga kwenye donda lile, donda ndugu aumu mwikelele elonda ya umu. Elonda ya umu tulikuwa tuna, yani ukijiumiza kwenye kidole